J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Right, yes, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye exclusive interview. Tuko na mshikaji wetu anaitwa Mbogo the Artist. Huyu jamaa bwana maarufu sana, najua ukipita kwa mitandaoni kwenye ngoma mbalimbali za klabu ya Young Africans, lakini pia moja kati ya wasanii ambao watahusika kwenye Mwananchi Day ya tarehe 22 mwezi wa 7, yani Julai hii 2023, siku ambayo wananchi wanaenda kufurahi, Africans wanaenda kupata surprise nyingi. Na sababu burudani moja hapo ni huyu jamaa mshikaji wetu anaitwa Mbogo. Mambo vipi?
Fresh kaka.
Shwari.
Nashukuru Mungu.
Tupe kidogo ladha kwanza kabla ya yote.
Kwanza ni fundi wa boli, kupora na kunyang'anya, hata umpe gololi, anapiga rana rana. Huyu sasa pweza, popote anafika, dimba na limeza, asisti uhakika, namba 6. Huyu bwana nusu De Bruyne nusu Iniesta, pila naweka nyavuni, kanzo na kuvesha, hajawahi kosa penati, kwake mishuti, anapiga miguu yote, mabomu bunduki, namba 6 una bwana, itapigwa live pale.
Okay, Mbogo, jitambulishe mwenyewe kwa Watanzania vizuri. Inawezekana mimi nakaa nataja jina lako lakini silitaji kwa usahihi zaidi.
Kwa majina naitwa Osman Mushe, jina langu la kuzaliwa kabisa. Mushe Osman maarufu Mbogo MC, jina langu la ugali hilo. Kabisa.
Sawa sawa, wewe msanii official wa Young Africans kwa sasa.
Ya kabisa.
Okay, sawa. Tumeona performance zako kipindi ambacho msimu uliopita umefanya vizuri na ndio msimu ambao umechipukia tuseme kwenye klabu ya Young Africans, wengi sana wameanza kufahamu hapo. Msimu huu tena umerudi tena, tunaona kiukubwa zaidi unaenda kuperform kwenye Mwananchi Day. Hili swala umelipokeaje kiujumla, Yanga kupa nafasi?
Mara nyingi sana kwa wasanii wachanga ni kama ngekewa, unajua. Yanga Day ni tamasha kubwa kuliko matamasha yote Tanzania. Hakuna cha Wasafi Festival, hakuna Clouds Famous, si Fiesta, si Nandy Festival, si tamasha kubwa ni Yanga Day. Ndio maana unakuta wasanii wote hao ambao wanaandaa matamasha wao wanakuja pale. So kwangu mimi ningekewa ni bahati, japokuwa miaka mingi nipo, ila kwa awamu hii kidogo nipo kama member, yani miongoni mwa wasanii ambao wataongoza burudani itakao kuwepo pale. Niko na ndugu yangu Fumau, tutafanya balaa kubwa sana pale.
Okay, turudi kwenye ngoma yako ambayo umeitoa audio na sasa hivi tunatarajia inatoka videos very soon. Inaitwa Namba 6. Why idea ikawa namba 6?
Namba 6 kwa sababu ya uongozi. Uongozi wenyewe ametaka kulizungumzia hilo swala la namba 6, leo anatambulishwa jioni. Kwa hiyo ni swala ambalo tusubiri tu muda ufike, jambo lifanyike, tutamuona namba 6. Je, zile sifa alizopewa ni kweli ama zile sifa alizopewa ni sifa tu watu wametunga tunga, lakini hamna kitu, mieyusho. Ya, lakini mchezaji mzuri ataonyesha maajabu na tunategemea kuona makubwa mengi sana kuhusu ubingwa msimu ujao. Ni swala ambalo lipo.
Kwa hiyo wewe topic ya kuimba ngoma yako title ulipewa na uongozi, bwana muimbie namba 6. Au wewe ndio uliamua idea mwenyewe kwamba mimi naimba idea ya huyu mchezaji ambaye sasa hivi kwenye tetesi za soka anatajwa sana namba 6 lakini hafahamiki ni nani?
Yeah, wasanii unajua trending ilikuwa thank you. Lile neno ndo lilikuwa trending, sio namba 6. Kwa mimi nilichokuwa nimekifanya nikaimbia ile thank you, nikamzungumzia kwamba hapa Jangwani thank you ambayo itatuumiza sisi ni ya GSM tu, lakini zingine zote ni maisha ya mpira. Kwa hiyo kuzungumzia maisha ya mpira ndo ikaja idea namba 6. Wai Mbogo Ally Kamwe, wai Mbogo usifanye kitu kumsifia namba 6 wetu. Nikamwambia yupoje huyo mtu, sijamuona namsifia vipi? Akaniambia unaniamini au niamini? Nikamwambia nakuamini. Basi huyu jamaa achana naye, wewe mpe sifa unazojua, kila sifa utakaompa yeye ndo anachokifanya. Nikasema basi ni tukio zuri. Nikatulia, nikaumiza kichwa, nikafanya vile nilivyokusudia, na kweli nimepeleka wimbo kwa viongozi, viongozi wakaupenda, wakaanza kuruka nao kwenye project ya kumpokea na kumkaribisha namba 6. Ni Ni amazing, ni special special appearance, ni mchezaji mzuri na atafanya makubwa sana katika mechi ya ufunguzi wa wiki ya Mwananchi pale.
Sasa kwenye hiyo ngoma namba 6 umempa sifa zipi ili tujue huyo namba 6 ni nani, tubashiri hapa hapa.
Huyu bwana kwanza ni nusu De Bruyne, nusu Iniesta. Kwa wapenzi wa mpira na wadau wa mpira wanatambua kwamba Iniesta ni mtu wa namna gani na De Bruyne ni mtu wa namna gani. Lakini pia huyu mtu kifua chake kina tope, miguu yake ina gundi. Hapa tunazungumzia control alizokuwa nazo huyu bwana, sio mtu wa kawaida. Na cha tatu na cha mwisho, huyu mtu akabiki na wala alogeki, anafukuza mpaka majini, sio mtu wa kawaida.
Hujataja nchi ambayo anatokea namba 6.
Bana, mimi mwenyewe nimefichwa. Yaani nimeimba tu lakini mimi mwenyewe nimefichwa. Kwa hiyo tusubiri saa 6 dakika 6 leo atatangazwa rasmi pale.
Huyo namba 6.
Huyo namba 6 atakuwepo pale. Wengi wanaotea, mwingine anasema Chama, mwingine Msuva, ngoja tuone kwanza muda ukifika, jambo la subira tu, bado muda mchache mpaka sasa kama saa 7 inafika. Kila kitu kitakuwa sawa.
Yawezekana akawa yuko tayari training na timu ya pre-season tayari. Ameshafika Bongo kitambo. Namba 6.
Bana, ujue kuna siri kubwa sana hapa kati. Kuna usiri mkubwa sana kwenye sajili za msimu huu. Kwa hiyo sometimes unakuta hata muhasibu wa Yanga pale hamjui. Sasa mimi nani ambaye niko nje kabisa huko?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni siri sana.
Jana Ally Kamwe ametupa picha, amechora pale, amejichoresha kwenye karatasi hapa akatuonyesha huyu ndo namba 6. Kwa ile picha ambayo alichora alikuwa kwanza anaipa max ngapi? Alafu wewe kwa kuangalia yule alomchora ni nani?
Unajua mimi naomba ni uheshimu tu uongozi kwa sababu kile kilichochorwa kila mtu ana akili yake, anaweza kafikiria yeye anavyofikiria. Ila mimi nashindwa kutia neno hapo kwa sababu ni swala ambalo limekaa kisiri sana. Alafu haruhusiwi kuongea mtu mwingine zaidi yake yeye. Ndio huo ugumu uliokuwepo. Najua swali lako unaloniuliza ni kujibu vipi, lakini ugumu uliokuwepo kwamba hilo mwenye kupaswa kulizungumza hilo ni huyo huyo ambaye amechora. Kwa wangu kidogo inakuwa ngumu kusema wala kuotea, nilopoke tu fulani fulani. Sio kweli, sina nalolijua kuhusu namba 6.
Kuna wasanii wengi ambao wamefanya ngoma za Young Africans, wengi sana wakimention au wakitaja orodha ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans. Idea hiyo yenyewe mlikuwa mnayo?
Kwenye kuwataja kwenye nyimbo,
Tuliona kama Sajei alitaja wasanii ambao msimu uliopita, na kuna baadhi ya wasanii bado wakiwa wanawataja kuanzia kikosi cha kwanza first 11 kuanzia namba 1 mpaka washambuliaji.
unajua kuna mwiko wa sanaa ambao mimi mwenyewe nimekuja kujua msimu huu. Unapokuwa unaimba nyimbo ya klabu, wachezaji ni watu wa kutoka na kurudi. Nimejifunza kitu kupitia Mayele. Sikufichi, wasanii wamechelewa sana kutoa nyimbo msimu huu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mayele. Mayele ameharibu taratibu zote za nyimbo. Hakuna msanii asiyemwimba Mayele. Kwa kitendo cha Mayele kuondoka, watu wengi wamerudi tena studio, program zimechelewa. Yaani nyimbo nyingi zimechelewa kwa kweli. Wakina Diamond mpaka leo hajaachia nyimbo, Harmonize hajaachia nyimbo, Marioo kaachia tu kibishibishi, lakini najua kafuta vitu. Huwezi kuimba Yanga bila kumsifia Mayele.
Mayele hayupo.
Alafu Mayele hayupo. Kwa ukirudi, ndio maana kuna wimbo na ndugu yangu Fumau pale tukasema sasa sifa zibakie kwa mtu mmoja ambaye huyu mtu akiondoka klabu inayumba. Huyu tunamzungumzia ni Haribu JSM mwenyewe.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?